Bwana sawa, mtazamaji wa Ipinda Online TV, karibu sana. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Kama kawaida unsikia hapo, uje kuna jambo la msingi na kwenda kukusogezea mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Jambo la msingi ni kusubscribe, kucomment, kwa sababu na sisi tunaendelea kukuhabarisha ipasavyo. Bwana, leo nakuletea taarifa ya mataifa 10 yenye watu wengi lakini hajawahi kufuzu kucheza kombe la dunia kwa wanaume, yani FIFA World Cup. Mataifa 10 yenye watu wengi lakini ambayo hajawahi kufuzu kucheza kombe la dunia. Yana watu wengi lakini hajawahi kufuzu kucheza kombe la dunia. Shida hasa ni nini? Hem, tuyaangalie hayo mataifa. Ni mataifa gani hayo ambayo yana watu wengi lakini hajawahi kufuzu kombe la dunia? Nafasi ya 10 ni sisi wenyewe bwana, nazungumzia Tanzania. Tuna watu takriban milioni 68.56. Hao ndio watu ambao tuko nao nchi nzima, lakini mpaka leo hii hatujawahi kufuzu kucheza hata hatua za makundi za FIFA World Cup. Nafasi ya 9 yuko Thailand, wana watu milioni 71.66. Unaona uwiano huu bwana. Sisi tuna 68, Thailand wako nafasi ya 9, wana watu takriban milioni 71.66. Nafasi ya 8 katika mataifa ambayo yana watu wengi ambao hawajawahi kucheza kombe la dunia ni timu ya Vietnam. Vietnam bwana, hawa wana watu takriban watu milioni 100 lakini hawajawahi kucheza kombe la dunia, hata kunusa hawajawahi. Nafasi ya 7 wapo DR Congo, wana watu takriban milioni 109.28. Kongo hiyo, Kongo wenyewe hao, lakini hata kunusa kombe la dunia hawajawahi. Nafasi ya 6 wapo Wafilipino bwana. Wafilipino hao wapo takriban watu milioni 115.84 hao. Umeona watu milioni 115.64, lakini hawajawahi kucheza kombe la dunia. Bwana, nafasi ya 5 wapo Ethiopia. Ethiopia wenyewe wana watu takriban milioni 132.06. Bwana, watu 132, lakini hata kucheza michuano ya FIFA World Cup hawajawahi kugusa kabisa. Nafasi ya 5 ni wapo bwana Ethiopia, kama kawaida nilivyokuambia hapo, ambao wao wana watu milioni 132.06. Nafasi ya 4 Pakistan, wako watu milioni 251.27. Nafasi ya 3 wapo Bangladesh, wenyewe wana takriban watu 173.56. Lakini nafasi ya pili inashikiliwa na Indonesia, wana watu milioni 283.49. Lakini nafasi ya kwanza katika yale mataifa ambayo yenye watu wengi ambao hawajawahi kufuzu kucheza kombe la dunia inashirikiwa na India. India ndio ambayo inashika nafasi ya kwanza, nchi ambayo ina watu wengi ambao hawajawahi kushiriki kombe la dunia. Kuna takriban watu B 1.45, B 1.45. Bwana, hizi takwimu ni hatari. Yaani India kuna watu B moja, lakini hata kucheza kombe la dunia hawajawahi kucheza. Shida hasa ni nini? Kwamba hawajawekeza kwenye mpira zaidi ama wamewekeza wapi? Shida hasa ni, hebu niambie kwenye comment hapo kwamba haya mataifa yanafeli wapi bwana. Tumeona hapa takwimu zao, lakini India ndio wamevunja rekodi, wana takriban watu B moja, lakini hata kunusa kucheza fainali za kombe la dunia hawajawahi. Shida hasa ni nini? Lakini orodha hii ni kwa mataifa yaliyo sasa na sio yale ya zamani, wanaotumia majina na bendera mpya zilizopo sasa, sio mataifa yale ambayo ni ya zamani, ni mataifa ya hivi sasa ambayo yanatumia bendera za hivi sasa. Mimi nikuulize swali moja tu, mtazamaji wa Ipinda Online TV. Kwa upande wako, katika mataifa 10 haya yanazungumzia Tanzania, Thailand, Vietnam, DR Congo, Filipino, Ethiopia, Pakistani, Bangladesh, Indonesia pamoja na India. Huu unaona taifa gani ambalo litaweza kufuzu kucheza kombe la dunia miaka ijayo kwa haya ambayo nimeyataja? Wewe kwa upande wako unaona nini? Hebu shusha kwenye comment hapo tuandikie. Wewe unaona ni taifa gani ambalo linaweza likafuzu kucheza kwenye kombe la dunia miaka ya mbeleni huko? Je, ni Tanzania, DR Congo au Pakistani? Hebu shusha comment yako hapo kwa mataifa ambayo nimeyataja. Lakini India wamefanya kufuru bilioni 1 ya watu, hata kucheza hatua za mwanzoni za FIFA World Cup hawajawahi kushiriki. Bwana sawa bwana. Nilikuwa nimekushushia takwimu bwana hapo za baadhi yale mataifa ambayo yana watu wengi lakini hawajawahi kushiriki kwenye michuano ya FIFA World Cup, yani kombe la dunia. Hayo ndio mataifa ambayo nimekusogezea katika siku hii ya leo. Kama kawaida, mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, nakutakia wakati mwema, na vile vile usahau kusubscribe, kucomment, kwa sababu unaofanya hivyo unafanya kitu cha msingi na sisi tunaendelea kuhabarisha ipasavyo. Mimi naitwa Emmanuel Chija na sign out, kwa heri.